Bibi Tumwihukage Kihwele ambaye watoto wake wametangulia mbele ya haki alipoteza matumaini na kuhisi kama dunia imemtenga baada ya kukumbwa na janga hilo ambalo lilimwacha bila makazi yeye na kitukuu wake ambaye anamtegemea yeye kwa kila kitu licha ya kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi tena kwa sababu ya umri.
Rais oye! Na ndugu zangu, hapo ndio mtambua umuhimu wa Mwenge wa Uhuru katika falsafa ya Mwenge wa Uhuru ya kuleta matumaini mahali pasipo na matumaini. Bibi yetu nyumba yake imezuiliwa, sasa Mwenge wa Uhuru unaleta matumaini mahali ambako matumaini yalikuwa.
Ahadi ambayo tulimuomba mumeiona, si ndio jamani? Ya bibi wetu. Jioni tunawaomba mshiriki kwenye mkesha, kuna mambo mengi sana.
Kabla ya kuikabidhi nyumba hiyo, timu ya wakimbiza mwenge kitaifa imelazimika kukagua ili kurejesha taarifa sahihi, ambapo baada ya kujiridhisha kitukuu na mlezi wake Bibi Tumwihukage Kihwele wamekabidhiwa na kisha kupewa nafasi ya kutoa shukrani kwa rais, jambo ambalo limeshindikana kwa bibi huyo na kuishia kuangua kilio.
Nishukuru mwenzenu, nishukuru mwenzenu barabara, nishukuru, nishukuru. Sikutegemea mwenzenu hata bibi hata babu hata nani akupata nyumba hii. Tembea wale na katoto nishukuru mwenzenu. Asante sana.
Mara baada ya kuzindua na kumkabidhi kwa mhusika nyumba hiyo, wakazi wa mtaa wa Kitisi wakaeleza hisia zao kwa serikali.
Natoa shukrani kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ambariki sana. Kwanza amempatia makazi mapya rafiki yetu Angel Mwaseba, tunawashukuru sana.
Sina kitu fulani namsaidia kama unga, mahindi, mboga. Nilikuwa naishi kama ni ndugu, kama bibi yangu.
Tunatoa shukrani kwa ndugu rais wetu kumwangalia mama huyu mjane, kwa kumwangalia mama huyu yatima asiye na watoto na watoto wote wameacha dunia.
Na nadhani hiki kitukuu anachoishi nacho tumezika mwaka jana, na hiki kitukuu nashukuru majirani waliofanya kazi juu chini mpaka kumsaidia, kwa sababu alivyokuwa amefaulu ikaonekana hana.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV.